Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la 8 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Mwashambeda, padre wa kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 35 aya ya kwanza hadi aya ya 12, na injili yetu ni Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 28 hadi aya ya 31. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 28 hadi aya ya 31. Petro alimwambia Yesu, "Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe." Yesu akasema, "Amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba, pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza." Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa wakarimu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu tunamuona Bwana wetu Yesu Kristu akizungumza na wanafunzi wake. Ni baada ya Petro kumuuliza, yaani alipomwambia Yesu kwamba tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Na majibu ya Yesu yanaonyesha wazi jinsi wale watu walioacha yote na kumfuata Yesu watapata nini. Hivyo injili yetu, Yesu anadhihirisha kwamba aliyemkarimu kwa Bwana hupokea zaidi na zaidi, au hupokea maradufu. Anawaeleza wanafunzi wake kwamba kama watakuwa tayari kutoa kwa ajili ya injili, basi watabarikiwa na watapata mia zaidi ya mia ya kile walichokitoa. Kumbe sisi nasi tunaalikwa kuwa wakarimu. Kumbe injili ya leo inatufundisha sisi kuwa wakarimu kama vile Mungu mwenyewe alivyomkarimu. Maana tukiwa wachoyo, Mungu hawezi kutupatia. Kumbe tunaalikwa sasa, mimi na wewe, tuzidi kuwa wakarimu kwa Bwana wetu. Wengi wamepata baraka kwa kuwa wakarimu. Pengine jirani yako, pengine ndugu yako amepata kubarikiwa kwa sababu ya yeye kuwa mkarimu na sio kuwa mchoyo. Tupo wengi ambao ni wachoyo, tunaficha vitu lakini tunajiona kwamba tunaendelea, kumbe hatuendelei. Kila siku tunazidi kurudi nyuma na kujificha na kujibania baraka toka kwa Bwana. Tunaalikwa basi tuwe tayari kutoa muda wetu, tutoe mali zetu, tutoe shughuli zetu kwa ajili ya Bwana ili tuweze kubarikiwa. Tunaalikwa pia kuwa wakarimu, yaani kwa kutumia vizuri nguvu zetu, vipaji vyetu, maisha yetu, nafasi zetu, vyeo vyetu katika kumtangaza Bwana na bila uchoyo. Kumbe leo tunaalikwa tusijibane katika kuwa wakarimu, tuwasaidie wenzetu ambao hawajiwezi ili tuweze kurudishiwa zaidi na zaidi, ili sisi Tulio wa mwisho tuwe wa kwanza, maana Kristo mwenyewe anasema kwamba wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Kama unafikiri kwamba utajiri wako utakufikisha mbinguni bila ya wewe kuwa mkarimu, unajiona kwamba wewe ni wa kwanza, utakuwa wa mwisho. Kumbe sisi ambao tunajitoa kwa ajili ya wengine, tunajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunaacha mengine mengi, anasa za dunia, shughuli za dunia na mambo mengine ya dunia, na kujitoa kwa kutumia mali zetu kwa ajili ya Kristo, sisi tutakuwa wa kwanza. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Mwashambeda, padri wa kanisa, atuombee kwa Mungu, atuombee kwa Kristo, ili basi sisi tuwe wakarimu kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na sisi basi kwa kufanya hivyo tutakuwa wa kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Frateri Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumanne njema, tafakari njema na neema za baraka za Kristo zikae pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.